Na mimi nauliza Rais Ruto, why don't you go in history? History haidanganyanagi. Hii watu waliingia hawakuwezana na Kenyatta. Hii watu waliingia hawakuwezana na Moi. Hii watu waliingia hawakuwezana na Kibaki. Hii watu waliingia hawakuwezana na Uhuru. Sasa wewe ndio utawaweza kweli wewe? Lakini kama umechoka, that's okay. Lazima utafute njia ile ya kupitia, ile unaona ni mzuri ni njia gani. Na una mambo mengi ya kusort out. Mimi naona iko vita katikati ya Kipsigis. Mimi naona watu wa Baringo nao wameleta shida. These are the things. Mambo Narok iko shida. Mambo hapa kwetu Nakuru, Mataitu D nini iko shida. There are better things we can sort out. Na kama ungejua hii mambo, haungeleta hii vita ya mambo ya impeachment, kwa sababu hii yote ndio imeletea sisi shida hii yote. Na nilikuambia na nimezungumza na nimesema hii. Watu wale ulianza naye ambaye ataweza kuadvise wewe. Hata saa ingine mimi nashindwa. Kwani mtu akisalimiana na Raila kuna kuaga uganga ama ni uchawi? Because tuliona Uhuru alifanya akatapatapa kidogo. Sasa tunaona Ruto ameanzana mapema, ameanza shida. Ni kama hajielewi saa zingine, ni kama amepoteza direction. Ni uganga ama nini inakuaga hapo? Inaonekana sasa hata akienda pale lazima atafute lile watembee na yeye. What is the problem? Kenyans gave you vote. Uongoze. Na mimi najua mtu kama Raila Odinga anafikiria hata Wakikuyu hawana presidential candidate. Sasa na wamekasirika. Sasa anaona ataweza ingia huko ajanganye ili awaambie atatoa Kasongo wampe yeye kura. Kikuyu knows you very well. Wanajua mtu kama ni mbweha ni mbweha. People knows you very well. So don't think that way. But also I see Matiang'i amekuwa huko, Wakisii wote wanaungana naye mkono, which is okay. Hiyo ni region hiyo na ni wakabila wa Kisii, which is okay. And they were born and they were put in Kisii. I have no problem with that. Ukiangalia pandi Kalonzo wako huko, ako na Wakamba yake, which is true. Wamasai wako na leadership yao. Ukienda Nyanza wako na leadership yao. Ukienda Bungoma wako na leadership yao. Ukienda Kakamega wako na region yao. Natembeya anasema ni siku ya Waluhya kushikana sasa. Mimi nauliza, the many politicians tuko na, it's about their interest. Ile interest wako naye. Na interest ya kwanza ni pesa. Interest ya pili ni ukabila. Hata ndio nimeambia watu wengi, tumeweka pesa mbele, ukabila namba 2, tukaweka Mungu akuwe namba ngapi? Mungu akuwe namba 3. Which is wrong. We need to depend our sin God first. Na kwa sababu kila mtu anataka pesa, hata aliuza Yesu then ikuje pili. Mambo ya religion pale uzaliwa ikuje namba 3. Kwa sababu kama sasa hii vita yote iko, mimi nikisuspect na nikiangalia hii watu wa ODM, kwa sababu Raila amejificha pale, na ndio naambia hawa vile wataendelea kufanya. Hii pesa Ruto alienda kutangaza amekuja naye, this is the cut they want. They want their percent kwanza wapate pesa ndio waweze pata pesa ya kuweza kumtoa. Hiyo pesa hiyo ndio imeleta kizungumkuti, kwa sababu lazima wakate kati yao. Raila kazi yake ya kuwa nyingine, he knows how to get the money in any government. So kwa hii pesa inaenda kutangazwa sijui bilioni 100 na nini. Kasongo tengeneza kata hiyo kama unataka peace, pea Raila kati yake na utapolewa kidogo na mambo ya kutukanwa na watu wa ODM. Mimi sijaona watu wanatukana wamepoa serikali na wanatukana wale wengine. Mimi sijasikia Mkikuyu ametokea kuwa na vita ya matusi ambaye haifai, but we can challenge. Lakini matusi, nasema rais apewe heshima. Nyinyi ODM mmepewa kazi, mmeingia ndani kukula. Leo mnaongea hivi, mkipiga roundabout, eh? Hata jangili ya Koinange ni afadhali anakumbuka ile mtu alilala naye jana. Eh? Nyinyi hata mtu mlilala naye jana hamkumbuki mlilala na nani? Eh? Mkipiga kona namna hii mnaanza matusi. Eh? Sio mtu mlilala naye jana sasa tena kuja tu tena. Koinange na mkutane tu na itakuwa kama hiyo mambo hiyo mlifanya siku hiyo nyingine. Sasa hii umaraya kubwa ya siasa hii kwa sababu ya pesa. Eh? Pesa. Hiyo umaraya ni mbaya sana. Ile pesa iko na shida ni ile Ruto alitangaza. Na wanapiga Ruto na mimi nateta hiyo kwa sababu mimi sikutetei Ruto, but I'm talking the fact this is the government. Na yeye ndio president for now. We want peace. Tunataka watu wachaguane 2027. Na wachaguane kwa haki vile wanataka.
Vile wanataka. Lakini wao wanasema mpaka hata next year tupana hii mtu tunatoa. Mtatoa na njia gani? That's a bloodshed mnataka kulete. Na tunajua Raila ni expert wa kupindua serikali. Mara ngapi amepindua serikali? Na mimi nauliza Raila Odinga, hii damu imepita mkono yako kwa watu yote. Demonstration nini wamekufa? Gen Z nini yote unaingia katikati watu wanakufa. Hii damu itatosha lini? Hii damu itatosha lini? Respect Kenyans. Na mimi niliona hata ningeweza kumpa mfano kwa hiyo mjumbe aliyepigwa risasi Nairobi. I understand he said two things. He says two things kama hajakatika. That's kama ni ukweli vile nasikia social media ikisema. Alisema leo nimepatikana. Mungu nisamehe. Mjumbe alisema leo nimepatikana. Mungu unisamehe. Sasa hiyo vita ya huko Nyanza inaletwa tena kwa serikali kwa njia gani? Kama Wanga una reason wewe na una njia wewe, kwa sababu ndio unaongoza vita ya ODM huko, then just come with the government. Say who killed and who did this and how do you know him? Simple as that. Lakini unajua mjumbe huyu alikuwa anashikilia wewe sana. Na tuliona watu wakifanya demonstration. Tuliona watu wakitoa ushahidi kwa media vile wamefanyiwa na huyo mjumbe. Kila mtu abebe msalaba yake, asibebe msalaba ya mwingine. Pengine mjumbe vile alisema na akasema Mungu nisamehe, pengine ako mbinguni, who knows? Pengine ametubu dhambi zake. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. I want to say that Ruto amechukua serikali amegawanya na ODM, which is okay. He is the president and he can do that. Na sioni makosa yoyote kwa yeye because he is the president kufanya hiyo broad government. Lakini mimi nashangaa ni kama rais amechukua serikali yote amegawa kwa ODM. Wamechukua viti yote ya minister kutoka pande ya Central, viti yote ya machairman kutoka bunge, zote zimepelekwa kwa ODM. Ninaona kila kitu amegawa, which is okay, and I'm saying that because he's the president. Lakini naona kama hakuna heshima in between. Watu wakipewa serikali na warudi tena wakose heshima, mi nashindwa waelewe broad government is not from top only. It will be seen up to the grassroots. Sasa inaonekana the same people who are given position, sasa kazi yao ni kutukana president. Kazi yao ni kupiga president. This is the president, but I'm talking as a Kenyans. The way I'm seeing things going. Kila kitu naona Wanga governor, mjumbe aliyopigwa risasi Nairobi. Tumeona kwa clips zao zote, vita zote ilikuwa ya ODM. Tumeona clips watu wakilia, watu wakifanya demonstration ya kufurahia kufa kwa huyo mjumbe, tukashangaa. Not many areas you have ever seen watu wakifanya demonstration ya kushangilia mjumbe wao kukufa. Hiyo tumeona kutoka huku. Wewe Wanga unazungumza hii maneno, sort out your problems with your people in ODM. If you are insecure kwa sababu ya pengine ndio ilikuwa nashikilia wewe, sort out your problems there. Msikuja mkachukua hiyo problem, mkuja mleta kwa ile serikali imesaidia nyinyi. Serikali imepea nyinyi uongozi. Ati mlikuja broad government, ati hamkuwa na maandiko ya kusema itarudi ikuwe ikiua wajumbe yenyu. What a shame. Chairman of ODM, governor mzima, talking kama unatapika, huwezi kuelewa. Na kama unataka ati kusema zoni hiyo peke yake, hutaki kitu kingine kutajwa huko, na unataka Raila Odinga akuwe president one day, kura za kaunti moja ama zako Wanga haiwezi kuwa president, iweze fanya mtu akuwe president kama Raila Odinga. You must respect the other people. Ati hii zone ni ya ODM, hii zone ni ya ODM. Sasa kura ya ODM hiyo itatosha kupea Raila kura? Muongee mkiwa sense inaweza kuwa direct. Ile mambo mnaongea ni mambo gani, na mambo ya muhimu ni mambo gani ya muhimu. You must talk these things. Lakini sasa naona kama saa hii president yako Migori, naona Junet anasongea mzuri na wale wako huko kusifu president kama mafuta. Wakipiga roundabout namna hii wanaanza kupiga serikali.
Sasa hata Ruto wewe jiulize, hii serikali kama umepeana peana officially, watu wajipange. Watu wa Rift Valley wajipange, na watu wa Kenya wale wanasupport wewe kutoka area zingine wajipange, wajue kunaenda namna gani and what should it be done. Ya pili, nimeona former President Uhuru Muigai Kenyatta akiongea akiwa Uganda, na aliongea as a retired president, na aliongea mambo ya vijana. I didn't hear him talking about Gen Zs. Aliongea mambo ya vijana waweze kuingia kwa serikali, waweze kuangalia future yao kwa uongozi wa serikali. Na unajua Uganda, they also has a problem, but he said that as a sincere person before the Museveni. Sasa hiyo natoka huko naona hapa inakuja. Faruku naona hapa anasimama kutukana former president. Faruku, unataka kuleta ukabila gani kati ya Wakalenjin na Wakikuyu? Uhuru alimaliza term yake, leave him alone. Wachane yeye. But he also there is somewhere where he come from. Anatoka Central. Wachane na yeye, mpe heshima yake. Mnaanza kutukana yeye. Mnaanza kutukana yeye. Niliona Osoro. Osoro naye ni kama ile sijui tulikuwa naita ile kehe bado tairi ya zamani. Somebody can circumcises. Hajatairi, sijui tuite nini. Ya. Ya, ilienda. Iko serikali ilienda. Serikali ilienda nini? Wewe Kisiwa ameenda wote umewachwa peke yako ukirukaruka kama nini? Kama mbweha. Lugha yako haiwezi kusaidia Ruto. Lugha yako Faruku haiwezi saidia Ruto. It cannot help at all. Msiingize mambo katikati ya watu ya milima na watu ya Central vita ya matusi. Kila mtu akisimama ni kupiga Uhuru. He has freedom to talk. Hakuna democracy ya kuongea. Mnaogopa ya nini akiongea vile anaongea? Leave him alone. Don't attack people in that manner. Farouk, don't. Hiyo mambo tabia huko naye ni tabia mbovu kabisa hiyo nafanya. Na mimi nawauliza, you don't know about tomorrow. Hakuna mtu anajua mambo ya kesho. Hiyo mdomo itakuwa inyamaza na mtaona mambo itaweza kuwa mambo mengine tofauti. So let's respect each other. Na muweze kujipanga. Hamutajipanga kwa kutusi watu. Kina Osoro, Kimani Ichung'wah, hanjui mambo ingine. Kimani Ichung'wah kama hajatukana Uhuru na atukane Gachagua, hajafanya siasa. Those two lazima afanye hiyo ndio aonekane amefanya siasa. I think that is too much of childish. We Kimani ukipanguzwa huko nyuma matako, Uhuru bado alikuwa ni mtu mzima kwa uongozi. Bado alikuwa anaongoza. Sasa wamegrab kila kitu yote na kunyang'anya wale wengine vitu yao yote ile wamenyang'anya. Sasa unaona wewe is like you are going to heaven.